Hapa matumaini kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo huu wa leo.
Yaani timu yetu nzuri.
Naipenda Simba, yani leo matokeo 2-0.
Unampa mchezaji gani labda nafasi ya kupata mabao kwenye mchezo huu wa leo?
Ibrahimu Ajibu, Mavugo.
Labda tumeona wana Simba mmekuwa kwa wingi sana kwenye mchezo huu wa leo. Ni kitu gani kinawapa hamasa kubwa?
Tumekuja kuhamasisha timu yetu ili tupate ushindi.
Labda ni kitu gani kinawapa jeuri labda kuamini kwamba leo tayari mna pointi tatu?
Inacheza vizuri ukiangalia mzunguko wa mwanzo mpaka sasa hivi mzunguko wa pili tunacheza vizuri, timu yetu inacheza inafanya vizuri.
Umewasikia watu wa Simba labda fikiri
Watu wa kawaida tu. Tunawapa misumari mitatu tu leo.
Sisi lazima tuongoze kwa sababu kwanza tumewazidi pointi 2, kwa hiyo lazima tuwaongoze hawa. Sisi sasa hivi mzunguko wa pili sisi mabingwa.
Labda
Ushaona Muza Unga akafunga mtu akampiga mtu aliyeko strong.
Naomba nimjibu hilo swali. Sisi tunapenda waendelee kukariri hivyo hivyo. Sawa? Wao waendelee kukariri lakini wakawa wakijua kwamba leo wanaumia.
Anauliza ngapi? Kuna shabiki anauliza ngapi?
Tatu tatu.
tatu tu
Moja kama kawaida yani lazima.
Mnakubaliana na hizi tatu za Yanga?
Haiwezekaniki. Mteja aweza akamfunga mtu ambaye anayekula vizuri. Tunawafunga leo Jumatatu wataenda Central. Watakimbizana Central.
Katika timu ambazo zinapiga mpira chini, mpira pasi, timu gani hapa Tanzania kama sio Msimbazi?
Hali ya shamra shamra naweza nikasema ni kubwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na ukitazama ni majira ya saa 7 tu, bado kuna masaa matatu kabla ya mchezo huu kwenda hewani. Unaweza ukaona namna watu walivyofurika, walivyojitokeza kwa wingi na tambo za hapa na pale. Tutazame ni kitu gani kitatokea kwenye mchezo huo. Endelea kuwa nasi na tutakuletea moja kwa moja mchezo huu kupitia katika YouTube na mitandao yote ya kijamii ya Mwananchi pamoja na Mwanaspoti.